Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Tanzania inaposherehekea miaka 60 ya uhuru wake, yaani kuanzia mwaka 1961 hadi mwaka 2021, kwa kunogeshwa na kauli mbiu Tanzania Imara, kazi iendelee. Tujikumbushe kwamba ilikuwa ni tarehe 8 Novemba mwaka 1984 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipochapisha waraka wake unaojulikana kama Tot tantaeque, yaani Bikira Maria ameidhinishwa kuwa mlinzi na mwombezi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni ombi lililotolewa kwa wakati huo na Askofu Antoni Petro Mayala wa Jimbo Katoliki la Musoma, ambaye alikuwa ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kuomba ili Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili aweze kuwa ni mlinzi na mwombezi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuipatia familia ya Mungu nafasi ya kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa zawadi ya uhuru siku moja tu baada ya kuadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika waraka huu wa kitume anasema hapa duniani kuna matatizo na magumu mengi yanayowakabili wafuasi wa Kristo Yesu. Kumbe wanatafuta ulinzi si tu katika hekima ya binadamu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hata pia kutoka kwa Bikira Maria anayewapenda na kuwalinda watoto wake. Kumbe Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akaridhia ombi la kuadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili kama mlinzi na mwombezi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili awakirimie watu wa Mungu nchini Tanzania fadhila ya upendo. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika mkutano wake mkuu wa mwaka uliofanyika Juni mwaka 2016 liliamua kwamba kuanzia sasa sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili itakuwa inaadhimishwa kitaifa nchini Tanzania ifikapo tarehe 9 Desemba. Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa katika barua yake kwa ajili ya tukio hili alisema uamuzi huu ni utekelezaji wa zawadi iliyotolewa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 1984 kwa kuiweka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ulinzi na maombezi ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Kumbe kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili kitaifa nchini humo iliadhimishwa rasmi tarehe 9 Desemba mwaka 2016. Hii ni nafasi ya kuombea familia ya Mungu nchini Tanzania iliweze kudumisha misingi ya haki, amani, upendo, umoja na mshikamano wa kitaifa, nguzo msingi ambazo daima zimewatambulisha Watanzania katika jumuiya ya kimataifa. Itakumbukwa kwamba wakati wa mkesho wa uhuru wa Tanzania kunako mwaka 1961 Mtakatifu Yohane wa 23 alitunga sala maalum kwa ajili ya kuiombea Tanzania ili uhuru wake wawezeshe Watanzania kuishi maisha mema zaidi kadiri wastahilivyo watoto wa Mungu. Aliwaombea viongozi wa serikali na watunga sera na sheria ziwe ni kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Aliwaombea Watanzania paji la imani, hekima, ukweli na uaminifu kwa amri za Mungu. Mtakatifu Yohane wa 23 aliwaombea Watanzania upendo wa kimungu ili kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa kitaifa ili kushinda utengano, ushindani, ukabila na utaifa, ili Watanzania wote waweze kuwa ndugu wa moja na katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Mtakatifu Yohane wa 23 aliombea amani na maridhiano kati ya Tanzania na majirani zake pamoja na viongozi wa serikali ili waweze kutimiza wajibu wao kama inavyostahili, raia kujipatia maisha bora zaidi na hatimaye waweze kuwa ni raia katika ufalme wa mbinguni milele na milele. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Tanzania Imara, kazi iendelee na Injili tangazwe na kushuhudiwa. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa kwa madoido.